Nanga taarifa kwamba bingwa wa dunia na Jumuiya ya Madola Mary Moraa analenga kuirejeshia Kenya nishani ya dhahabu ya Olimpiki ya mbio za mita 800 ambayo haijatwaliwa na mwanariadha wa Kenya tangu Pamela Jelimo alipoitwaa mara ya mwisho mwaka 2008.
Mary Moraa atakuwa akishiriki kwenye michezo ya Olimpiki kwa mara ya pili jijini Paris na ananuia kufanya vyema zaidi baada ya kukosa Tokyo mwaka 2020.
In Paris, kitu tunahitaji ni medals. That's what we promise as a Team Kenya, as 800 meters women. And for my sister Sarah, it was an encouragement. Aingie kwa team, but unfortunately hakuingia. And by the I'm very happy kukuwa na your sister kwa event moja. Unajua nitakuwa nasema kai Sarah hako atanishinda, so inanifanya natia bidii. So unajua ningekuwa ile peke yangu nasema ah, hakuna so hako, mpaka nikiwa na raha nakumbuka Sarah hako, so lazima nijitume.
I'm going on the right path because all this is possible through God, through hard work, discipline and perseverance, because my coach has always advised me like just to have that hard work hard, like I can make it.
Atakiongoza kikosi cha wenzake kinachowashirikisha Lilian Odira na Vivian Chebet watakaokuwa wakishiriki kwenye michezo hiyo ya Olimpiki kwa mara ya kwanza.
If you see Moraa as well, doing very well, like she took a break from the Diamond League just to prepare. That is perfectly well. Because see, when there are many competition, yes, we need the race experience. That's why we're having competition along the way as part of preparations. By the time when you stay away from competition, it give you time to build up and the body recover as well. So we're expecting as well a very good show from Moraa.
Tumekuwa tukiprepare for the last 4 years kwa hii event, na naona kufikia saizi mahali Wiseman yako target ni kwanza ni kuingia finali juu hii ni Olympics yake ya kwanza. Then kwa finali anything can happen. Huwezi sema naendea medal ama naendea juu. Kila mtu mwenye ameingia finali, kila mtu anataka hiyo medal. Pia akiingia finali pia sisi tunataka hiyo medal juu ako ready.
Watatu hao wamekuwa wakifanya mazoezi uwanjani Nyayo pamoja na wenzao wa kiume akiwamo Koitatoi Kidali ambaye pia analenga kufanya vyema zaidi katika michezo yake ya kwanza ya Olimpiki.